Maxime ameonyesha tofauti zaidi ya ile tu alikuwa anaisema ya rangi.
Ya, bila shaka atakuwa na kauli tofauti kwamba tofauti yake yeye sasa na Benchikha, je, ni weupe, ni unene ama ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu? Yeye ndo atakuwa, kwa kuwa alisema yeye, manake yeye ndo atakuwa na majibu, atakuwa na majibu mengine.
Wewe maoni yako ni yapi? Wewe.
Tumempiga chuma tatu. Kwa hiyo sasa kama ataamua kusema tofauti yake na Benchikha ni weupe, basi itakuwa ni maoni binafsi. Au kama anasema bana yule bwana amenizidi ubora, ni yeye. Lakini from my understanding, Benchikha nchi hii ya Tanzania hakuna kocha yeyote ambaye analingana naye ubora. Ubora, sifa, uzoefu, mafanikio pamoja na elimu nyingi, kwa sababu wewe ukiwa form 4 na huyu akiwa form 4 wote mnakuwa form 4, lakini wewe form 4 0, huyu form 4 form 4 1. Sijui umeelewa eh?
Badilisha, badilisha. Yule zero, yule zero.
Form 4 0, form 4 1. Wote mmefika form 4. Kwa hiyo elimu anaweza kawa analingana wote, sijui UEFA nini, sijui CAF kitu gani, lakini mafanikio Benchikha hana wa kulingana naye katika nchi hii ya Tanzania. Sio kwa hawa waliopo tu, hata makocha ambao wamekuja, yani tangu ligi ya Tanzania inasimamiwa na mkoloni, hakuna kocha ambaye amewahi kuwa na mafanikio kama ya Benchikha tangu enzi hizo. Lakini vile vile hakuna kocha ambaye ana ubora kama Benchikha. Sio hawa tu waliopo, tusione hawa, hata waliowahi kupita huku hakuna ambaye ana ubora kama wa Benchikha. Ukija kwenye wasifu kwa Kiingereza nini? Wasifu CV hakuna ambaye anamfikia Benchikha, sio tu hawa, hata waliopita na watakaokuja miaka 10 baadaye, hakuna ambaye atamfikia mwalimu Benchikha kwa wasifu. Kwa hiyo unaweza ukamheshimu kwa hayo ama ukaamua kumdharau, it's up to you, lakini tunakukumbusha tu kwamba chart ya juzi ya top 3 ya makocha bora Benchikha alikuwepo. Kwa hiyo wakati tunajilinganisha naye Benchikha kwamba ni mwalimu wa kawaida, tunakuuliza tu kwenye chati ya juzi ya kafu jina lako lilikuwepo hata kwenye 200 bora? Haupo. Basi usijifananishe na Benchikha.
Maandalizi kuelekea Wydad.
Maandalizi kuelekea Wydad Casablanca ndio yalikuwa yanafanyika hapa hii leo, na kwa upande wa kiufundi tayari tumeshaanza maandalizi, na kilichobaki hivi sasa ni maeneo mawili tu, ni hamasa pamoja na uuzaji wa tiketi. Na niwaambie wanasimba, leo wanasimba wameiona Simba yao namna ambavyo imetakata, namna ambavyo imenoga, eh? Hata wale watu ambao huwa wanajifanyaga Simba alafu tukishinda wanatuponda wale, unawaojigi wewe Kitenge TV wale leo zungumze nao watawaambia mazuri kuhusiana na Simba Sports.
Hawajaponda leo.
Hawajaponda eh?
Leo amesifia.
Dawa huwa inachelewa kufanya kazi.
Na bila shaka na wale waliosusa kuja uwanjani watapata nguvu.
Hao ndo ningependa kuzungumza nao. Wale walisusa kuja uwanjani sio kwa sababu hawaipendi Simba, kwa sababu hawaridhishwi. Unajua watu tuna tofauti. Kuna mwingine moyo wake mdogo, kuna mwingine ana short temper. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba sasa, Simba yenu ambayo mlikuwa mnaitaka imefikiwa. Ndio hii Simba yenu ambayo mlikuwa, Simba yenye mpira kumwagika, ndio hii hapa ambayo inacheza hivi sasa. Sasa tarehe 19 wana Simba tuungane, wana Simba tushikamane, tukutane Benjamin Mkapa hapo uwanja hapo, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaione Simba yetu, twende tukaipeleke Simba yetu. Unajua ndugu zanguni, itakuwa ni aibu ya karne, yani aibu mbaya mno, aibu sana. Mwenyezi Mungu aepushie mbali, tunasemaga fal a'udhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu eti Simba hii bora ikaishia robo final, ikaishia hatua ya makundi, itakuwa noma sana ndugu zanguni. Au unaonaje? Hatujazoea, that's not our life, that's not our life.
Sio kawaida yenu.
Itakuwa just imagine. Hii ni hatua ya makundi kwa maana ya group. Umechoka kushika mic? Okay, naona una.
Wache wewe wache.
Okay. Hii ni hatua ya makundi, inaisha mwezi wa kwanza.
Robo finali itachezwa mwezi wa 3, nusu finali mwezi, alafu finali itakuwa mwezi wa 5. Sasa imagine umetolewa hatua ya makundi eti mwezi wa kwanza, alafu unakaa bila shughuli yoyote ya kufanya kwenye Champions League kwa muda wa miezi 5. Yaani unakuwa unaona wenzio, yani wewe ngoma unakuwa unawaona wenzio wanacheza. Yaani unakuwa unawaona wenzio wakina Shabalala wanacheza. Umeona hiyo noma yake? Alafu mimi ndo nitajisikia noma zaidi kuona maafisa habari wenzangu Mamelodi wa Al Ahly wanatamba, alafu mimi nimekaa tu. Nitakuwa najisikia noma, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunakwenda robo, acha tukafie huko, lakini hatua ya makundi tu, sababu tumeshaweka standard, tumeweka standard ya kutoka, yani hatua ya makundi kwetu it's not a discussion, it's a way kwenda kwenye mafanikio huko. Acha tukafie huko mwezi wa 3, mwezi wa 4 huko, lakini hatua hii tupite twende hatua inayofuata. Kwa hiyo.